Nimeambiwa kwamba maudhui ya maonyesho haya ni kutoa nafasi kwa makampuni yetu yaliyo nchini hapa Tanzania na yaliyo Afrika Mashariki kutumia fursa ya soko la pamoja kuendesha bidhaa tulizonazo na hivyo kupata fursa ya kujitangaza kwa watumiaji wa bidhaa katika ukanda wetu wa Mashariki, kutoa fursa kwa wafanyabiashara katika kuimarisha kusambaza bidhaa katika soko la Afrika Mashariki na vile vile kutumia jiografia ya mkoa wa Mwanza na taifa kwa ujumla, na hasa hapa Mwanza ambapo imezungukwa na nchi nyingi za Afrika Mashariki katika kukuza biashara katika mkoa wetu wa Mwanza na taifa kwa ujumla. Hivyo na waasa kutumia vizuri maudhui ya maonyesho haya ili kufikia malengo mliyojiwekea. Fursa mliyoipata itumieni vizuri, ili utakapokuwa tukitathmini mwaka mwingine ujao tupime kwamba baada ya miaka 15 iliyopita na sasa ni mwaka 16, pengine tutakuwa na maonyesho ya miaka 17. Tulitoka wapi, tuko wapi na tunaelekea wapi? Mtu anayejipima huwa lengo lake ni kwenda mbele zaidi. Na washauri juhudi hizi ziendelee kufanyika ili maonyesho haya yawe endelevu, kwani yatasaidia sana kuitangaza Mwanza na nchi yetu kwa ujumla. Hivyo ni matumaini yangu kuwa kama juhudi hizi zitaendelea, mtashuhudia washiriki wote wengi watakaokuja katika maonyesho haya, si tu kutoka ndani ya nchi yetu, watatoka Afrika Mashariki, watatoka na Afrika na watatoka na duniani kote. Hata leo tumeona wenzetu wako kutoka China wakionyesha bidhaa zao. Unakuja na nguo mara moja tu, tena ni mobile pass, unatembea nayo tena gharama nafuu. Sasa kama China wakipata soko hapa, wataambia na wenzao, na sio China tu, na hata nchi za magharibi kupitia maonyesho haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, watakuja. Tutumie jiografia ya Mwanza kuwa katika nchi ya maziwa makuu na hali ya amani ya nchi yetu tulionayo, kwamba Tanzania ni salama, kuwa kichocheo cha kukuza biashara za uchumi wetu kwa ujumla. Nafikiri mnanipata vizuri. Yaani sisi Mwanza kuwa katikati mwa Afrika, kuwa katikati ya kanda ya Ziwa, iwe ndio kichocheo kwetu. Lakini kitendo cha kuwa na amani na utulivu katika nchi yetu ambako mataifa ya wenzetu hawana, wanakimbizana, kuwa na amani peke yake ni fursa tosha, maana bila amani nchi haiwezi kwenda na hata biashara haziwezi kutokea. Mwisho kabisa, nitoe rai kwenu nyinyi mwenyekiti na wote mliojumuika katika maonyesho haya, endeleeni kuchukua tahadhari ya ugonjwa wa Corona. Tunamshukuru Mungu tunapozungumza hali inaendelea kuimarika. Mimi leo napitia pitia taarifa kila siku napokea, hata mkuu wa mkoa anapokea, hali inaendelea kuimarika kidogo, wimbi linashuka, lakini tunaomba tusibweteke, maana hatujui wimbi la awamu ya nne litakuja kwa staili gani. Endeleeni kuchukua tahadhari, tutakase mikono yetu kwa kunawa maji tiririka, tutumie barakoa pale penye msongamano, na safari isiyokuwa na lazima tuachane nazo. Lakini nitoe wito pia kwa Watanzania mlio hapa na popote mnaponisikiliza, na hasa wa mkoa wa Mwanza, hapa chanjo tayari imeshakuja. Mheshimiwa Rais kama alivyoonyesha njia tayari alishaizindua Dar es Salaam, na hapa mkuu wetu wa mkoa alishazindua, na mimi ninayezungumza mkoa wa wilaya nilishazindua wilaya ya Nyamagana, na hapa Ilemela mkoa wa wilaya alizindua, na Mwanza kwa ujumla tulizindua na tumeshachanja. Nitumie fursa hii kuhamasisha wafanyabiashara wote popote mlipo, Watanzania wote popote mlipo, na hasa wana Mwanza, tujitokeze kwa wingi kwenda kuchanja chanjo ya Corona. Nimeomba nitumie fursa hii mwenyekiti, kuambieni mwepukane na propaganda zinazoendelea juu ya chanjo. Na hapa leo nimekuja kuwatangazia pia kwamba Watanzania msisikilize propaganda, tumwamini rais wetu ambaye alipokea maagizo kutoka kwa aliyekuwa rais wetu Mheshimiwa Dr. John Pombe Magufuli hayati, ambaye alitangulia mbele yake. Alituambia tusikimbilie chanjo mpaka tutakapojiridhisha. Mheshimiwa Mama Samia alipoingia hakukimbilia chanjo, alikaa akaunda timu ya wataalamu wakajiridhisha kwamba chanjo ni salama na chanjo imekuja. Nataka niwaombeni na niwaondoe mashaka, chanjo ni salama, maana rais wetu na wataalamu wetu wamejiridhisha. Msije mkadanganyika na wanaosema chanjo si salama, kwa sababu hizi dawa zote tunazozitumia, ndugu wa Tanzania wenzangu, hatutengenezi Tanzania, zote nyingi zinatoka kwao. Hata chanjo tunazochanjwa hizi ziko zaidi ya 16, karibu zote zinatoka huko kwa ambako tunapaogopa. Lakini hata hizi simu tunazotumia, hizi simu hizi, kama una nia ambayo unaweza kutumia hata nyuklia kupitia mitandao ya simu tunaweka mpaka masikioni, na zingine tunazo vitandani, si ndio jamani? Ni za kwao, hatuna simu tunatengeneza. Lakini hata dawa za kufubaza virusi vya ukimwi ARV tunatuletea kwa mradi wa Global Fund na miradi mingine ni za kwao.
Kwa hiyo ndugu zangu, msidanganyike, twendeni tukachanje, chanjo ni salama. Wataalamu wetu wanasema mtu aliyechanja hata ukipata ugonjwa hauji kwa mlipuko. Mataifa ya wenzetu waliokuwa na wimbi kubwa wanazika watu kila siku wamefanikisha, na ndio unaona sasa ni shwari na ndio nao. Tunazungumzia korona kwa sababu ugonjwa wake ni tofauti na kansa, ugonjwa wake ni tofauti na ukimwi. Unaweza ukapata ukimwi leo ukaishi nao miaka hata 20, dalili bado. Unaweza ukapata kansa leo, stage ya kwanza usijulikane, stage ya pili usijulikane, ya tatu kwa hali ngumu na utibiki. Corona ni mbaya kwa sababu kwanza inaambukiza kwa njia ya hewa, lakini ukiipata ndani ya wiki 2 kama ukutibiwa vizuri unaondoka, na inapokuja inakimbilia kwenye mapafu. Ndio maana rais wetu ana dhamira njema ya kuwaokoa Watanzania wake, na ndio kazi ya Amiri Jeshi Mkuu kuwalinda, kwa sababu ndio mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa raia na mali zao, na huyu ugonjwa anataka atulinde, tuendelee kuimarisha biashara yetu. Kwa nini nasisitiza ugonjwa wa corona hapa? Ni kwa sababu ni eneo la kibiashara. Pakitokea biashara, corona imeshamiri, imetamalaki katika mkoa wetu, hata watalii hawezi kuja, hata biashara haiwezi kuwa na mzunguko wote, uchumi utadumaa, na waathirika wa kwanza tutakuwa ni sisi. Na waombeni, changamkieni fursa. Mkitaka niwaletee kituo hapa nitawaletea. Sisi Nyamagana tuna vituo vingi, na hapa Ilemela vipo, hata hapa kinaweza kikaja. Walio tayari kwa hiari yenu mjitokeze mkachanje.
Kama taasisi ya umma, moja kazi zetu ni kutoa elimu kwa umma. Kwa hiyo tunaamini uwepo wetu hapa, wananchi ambao watakuja kutembelea kwenye maonyesho haya watanufaika na elimu mbalimbali zinazohusiana na udhibiti katika sekta za nishati na maji. Tunaamini wafanyabiashara ambao watajitokeza hapa watapata elimu ya kujua, kimfano kama anataka kuanzisha pengine kituo cha mafuta, ni nini afanye ili aweze kupata leseni kwetu. Lakini vile vile pengine hata kuwekeza kwenye masuala ya nishati ya umeme. Tunafahamu mbali ya TANESCO zipo kampuni nyingine ambazo zinatoa huduma ya umeme. Kwa huku kwetu kanda yetu zipo kampuni kama PowerGen, zipo kampuni kama Jumeme, zipo kampuni kama PowerCorner ambazo zimewekeza kwenye umeme wa sola visiwani. Kwa kampuni hizo hazitoshi, bado tunasema milango iko wazi kwa wawekezaji ambao watapenda kuwekeza kwenye sekta ya umeme, na ili wajue ni kitu gani wanatakiwa kufanya pengine kupata leseni, hawana budi kupata elimu hiyo kuja kwetu EWURA. Lakini vile vile kuna masuala ya gesi asilia. Sawa, gesi iko Mtwara, wananchi wanatakiwa kujua. Lakini sasa hivi kuna masuala ya gesi za kupikia ambao ni zao mojawapo la petroli. Tunadhibiti vipi sisi EWURA kwa upande huo? Tutawapa elimu. Lakini kwenye masuala ya maji vile vile kuna masuala ya bili za maji, haki zao ni zipi wananchi. Lakini pia kuna masuala endapo watakuwa hawariziki kwenye hizi sekta ambazo sisi EWURA tunazisimamia, ni wapi wanaweza kuwasilisha malalamiko yao na utaratibu wa kushughulikia malalamiko ukoje. Lakini kwa sisi kanda ya Ziwa tuna fursa ya kipekee sasa hivi, bomba la mafuta ujenzi wake unaanza hivi karibuni, na sisi kwa kanda ya Ziwa limepita katika mikoa mitatu ambayo ni Kagera, Geita pamoja na Shinyanga. Sasa ushiriki wa Watanzania kwenye lile bomba la mafuta ni kwanza lazima awe amesajiliwa. Kama ni kampuni anataka kushiriki, ni lazima awe amesajiliwa kwenye kanzi data yetu ya EWURA. Sasa utasajiliwa vipi? Vigezo vipi tunatakiwa au ni dokumenti gani, nyaraka zipi unatakiwa uzitumie katika usajili huo? Basi elimu hiyo yote wasisite kuifuata hapa EWURA. Tunawakaribisha sana, na sisi hii kwetu ni mara yetu ya pili kushiriki, na wananchi wa Mwanza na wananchi wa kanda ya Ziwa wasisite kuja kwenye banda letu kwa ajili ya kupata elimu ya udhibiti katika tasnia au katika huduma za nishati na maji.
Sisi sehemu kubwa katika banda letu pamoja na kuwasupport walipa kodi au wananchi kwa ujumla katika huduma mbalimbali tunazozitoa, lakini jambo kubwa tunalolifanya ni kutoa elimu. Tumekuwa tukiwapa huduma zinazohusu kodi ya majengo pamoja na usajili wa mlipa kodi, lakini pia wale wanaohitaji stamp pia huwa tunawahudumia pamoja na kuwapa maelekezo sasa kwa ufasaha kuhusiana na hatua gani wachukue wanapohitaji huduma za Mamlaka ya Mapato Tanzania. Sisi tumekuwa tukitoa elimu inayohusu utaratibu wa ulipaji wa kodi ya majengo kwa njia ya ruku, Lakini pia tumekuwa tukiwahimiza wale ambao wanahitaji kujifunza wafike katika ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato Tanzania kwa ajili ya maulizo. Ifahamike kwamba kodi ya majengo inatozwa kwenye majengo yanayotumika, na majengo ambayo yamewekewa umeme maana yake ndio ambayo yanahusika kupitia luku, lakini yapo majengo ambayo hayana umeme. Utaratibu wa zamani wa ukusanyaji wa kodi hii ya majengo umekuwa ukitumika hadi sasa. Na kuna kitu ambacho tumeshuhudia, baadhi ya wamiliki wa majengo wamekuwa wakichanganya. Kuna watu walikuja mwezi wa pili, mwezi wa tatu mwaka huu kulipa kodi ya majengo, lakini wanasema kodi ya mwaka 2021 tayari wamekwisha lipa. Si kweli, kwa sababu kodi ya majengo inatozwa kwa mwaka wa fedha wa serikali ambao unaanza Julai mpaka Juni. Kwa hiyo mtu kama alikuja mwezi wa pili, maana yake alikuja kwa mwaka wa fedha wa mwaka jana, kwa maana ya mwaka 2020 2021. Hivi sasa ninavyozungumza tuko kwenye mwaka 2021 2022. Mfumo wetu unatambua kodi ambayo anapaswa kulipa mtu ambaye amelisajili jengo lake kwa ajili ya kulipia kodi ya majengo. Mfumo wetu unatambua, lakini vile vile tumewarahisishia wananchi kupitia njia ya simu, kupitia mtandao wetu. Mtu akiingia kwenye website yetu anaweza akapata taarifa kuhusiana na hali ya ulipaji wa jengo lake. Kwa hiyo utaratibu huo unatuwezesha sisi kumfanya mlipa kodi au mlipaji wa kodi ya majengo kuhakiki kuona taarifa zake kama zinaendana na uhalisia wa kila alichokifanya. Lakini hatusiti kuwakaribisha katika ofisi zetu za Mamlaka ya Mapato Tanzania ili waweze kujiridhisha, na kama kuna changamoto yoyote tuweze kuitatua kwa pamoja.